Jamani, God is good all the times. Watu wakunikumbuka, God is good all the times. Haya, tuingie kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaombea. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Tunaingia kwenye somo jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni somo jipya kabisa kwa sababu Mungu anataka ukapate maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mna bidii lakini sio katika maarifa. Mtakatifu, maarifa ndio milango yako ya kiroho ya kuelekea pale unapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ndio milango ambayo unatakiwa uwe nayo. Yoyote anayetakiwa kuwa ana possession ya kitu fulani lazima awe na maarifa ya kitu anachotaka kupossess. Bwana Yesu asifiwe. Nilikufundisha kuwa what you behold you become. You can't behold something you don't know. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe una maarifa ya kitu. Kwa hiyo tunaingia kwenye somo hili jipya, na fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua akili zako, mwambie Yesu, ninaomba nikaelewe. Maana Biblia inasema Mungu atasema mara moja, tutasikia mara ngapi? Mara mbili. Maana yake sikio la nje na la ndani likasikie. Ili ukikaa kwenye maombi, unaweza usitumie muda mrefu sana kwenye maombi, lakini muda wako mchache ukawa na matokeo, si ndio? Muda wako mchache ukawa na matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda huo mchache unaotumia katika kuomba, muda huo huo mchache umegusa patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Patakatifu pa patakatifu hapaingiliwi kwa sababu umepatamka, unaingia kwa sababu una uhalali, na uhalali unatengenezwa na damu ya Yesu. Haleluya. Uhalali wa kuingia patakatifu pa Mungu unatengenezwa na damu ya Yesu. Kiwango cha damu ya Yesu kinachotembea na mtu kinatokana na toba anayoiishi, sio anayoikiri kwenye mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kutokewa na hali ya kuomba msamaha kwa sababu umelazimishwa, lakini hujamaanisha moyoni? Ndivyo kuna watu wengi wanaomba msamaha mbele za Mungu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali na Mungu. Lakini toba ikitoka kutoka kwenye moyo, ukiona kuna mtu ameharibikiwa kwenye familia, kaa chini muombe toba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishakufa kwa ajili ya huyo mtu, lakini kwa nini aache madawa ya kulevya? Kaa chini, omba toba kwa ajili yake, na toba tunaomba kwa kujua vyanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo la leo linaitwa madai yenye uhalali. Madai yenye uhalali. Kwa nini Mungu anataka ukajue madai yenye uhalali? Kwa sababu kuna vitu unaviombea kwenye maisha yako and seems like unavyoendelea kuomba ndio matters zinazidi kuwa worse. Umewahi kuwa na hali kama hiyo? Maana yake hilo eneo lina madai yenye uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kupush na kupush ukaona mambo yanaendelea kuharibika, Mungu anataka ukarudi kwenye chanzo. Tumekuwa Wakristo ambao tunashughulika sana na matokeo, tumesahau vyanzo. Amina. Kumtoa pepo ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kumtoa pepo ni matokeo, lakini kuna chanzo kilichompa mlango akaingia. Andika madai yenye uhalali. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Msomaji wangu na mike. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 22 mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya. Wewe hujatenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu.
Wewe Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasikia shauku moyoni mwake ya kumjengea nyumba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anasikia mlipuko moyoni, anataka afanye kitu cha tofauti ambacho hakipo. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna kiwanja cha mtu anaitwa Arauna na alikinunua Daudi, akawa anamfanyia Mungu ibada hapo juu ya kiwanja cha Arauna Myebusi. Sasa Daudi hakusikia amani kufanya ibada nje, akasema moyoni mwake, nitamjengea Mungu madhabahu. Kama ambavyo kati yetu tunasema kwamba mimi nitakuwa na maisha ya tofauti na ndugu zangu. Ninahitaji walipokwama wengine mimi nikavuke. Pale ambapo wengine wameshindwa mimi nikafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaambiwa na Mungu, listen, wewe hautajenga kwa sababu mikono yako ina damu. Maana yake kuna madai yenye uhalali kwenye mikono yako. Toka ulipomuua Goliath mpaka leo ni watu wengi wameondoka kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Kuondoka kwa Goliati ilikuwa ni assignment ya Mungu, lakini baada ya pale, kumbuka kuna Uria ambaye alikuwa hana hatia, ambaye Daudi alimwaga damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia Daudi, kwa sababu mikono yako ina damu, mtoto wako ndio atakayejenga. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna vitu ambavyo wazazi walivitamani sana kuvifanya hawakuviaccomplish, na Mungu amesema ndani yao kwamba watoto wata-accomplish. Inaonekana saizi kama watoto pia wanaelekea kushindwa kwa sababu hawana toba. Bwana Yesu asifiwe. Inavyoonekana ni kama watoto pia wanaenda kushindwa, lakini nataka nikwambie usikubali kushindwa kwa sababu unajua kitu cha tofauti na wanachojua wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Madai yenye uhalali ya damu ya Uria ndio iliyosababisha Daudi sehemu nyingi alizopigana vita, it was an assignment from God. Ni Mungu alimtuma, lakini kwa Uria alijituma mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Alijituma mwenyewe. Na nini umeona kwenye maisha ya Uria? Alikuwa very loyal. Maana hata barua ya kwenda kumuua alibeba yeye mwenyewe, si ndio? Anabeba waraka unafunuliwa na mtu mwingine. Ule waraka unaongelea nini? Unasema mchukue huyu Uria mweke sehemu penye upinzani mkali, kwa sababu kuna kitu nimemfanya kibaya, sitaki akigundue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia wewe hautafanya, atafanya mwanao. Mtakatifu, mtu anayetakiwa kusimama kwenye nafasi lazima akubali kulipa gharama. Maombi ya toba yana gharama. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya toba yana gharama. Najua humu humu kuna watu wanapanda wanashangaa kwa nini hawavuni. Humu humu kuna watu wanashangaa kwa nini mahusiano yanavunjika, kwa nini biashara zinaharibika. Lakini kumbe kwenye ardhi ambazo tunaweka biashara kuna madai yenye uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwenye mahusiano tunayotaka kuingia pana madai yenye uhalali. Kwa hiyo kama kuna madai yenye uhalali, maana yake umekuja kukaa juu ya hilo eneo, Mungu anakuingiza katika gharama ya toba, maana anakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una struggle sana kwenye haya maisha sasa hizi, kusema Mungu unaniwazia nini, maana yake amekuamini, ila kuna maarifa hujayajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hatoi jukumu juu ya mtu kwa sababu hajajua maarifa. Hakutolei hayo majukumu. Kitendo kwamba hujajua majukumu yako ama hujajua unachotakiwa kukijua, majukumu yako yako juu yako, maana maarifa yako ndani ya uwezo wako kuyapata. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12. Msomaji wangu.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 12.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hekalu la Mungu mbinguni kuna sehemu ilikuwa inaitwa patakatifu, na Yesu akafa akaingia patakatifu akamimina damu yake mwenyewe, pakaitwa patakatifu pa patakatifu. Umenielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Anayetakiwa kulipa madai yenye uhalali anatakiwa kubeba damu kutokea patakatifu pa patakatifu, ailete huku. Ailete huku sehemu inayodaiwa. Kwa hiyo kama biashara yako inakufa, kama mahusiano yako yanakufa, kama huyaelewi maisha yako, kumbuka kuna watu Mungu amewaita kuombea taifa. Kuna watu Mungu amewaita kuombea vyanzo vya maji. Na nitakuchambulia kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unasikia matambiko yanafanyika baharini, yanafanyika kwenye mito, yanafanyika kwenye vijito? Bwana Yesu apewe sifa. Vyanzo vya maji vikiguswa vyanzo vya maji, technically utayatumia tu. Utakapoyatumia yale maji yakawa na mapooza. Bwana Yesu apewe sifa. Technically kilicho ndani yako pia kina mapooza. Kwa hiyo kuna watu wanatakiwa kuamka kuomba kwa ajili ya vyanzo vya maji, kwa ajili ya ardhi na anga, kwa ajili ya biashara za Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona vijana wa Tanzania wanatengeneza makochi mazuri sana, lakini anaishia hapa hapa. Our things seem not to go international. Inaonekana kama vitu vyetu haviwezi vikatoka nje. Hatuwezi kuuza haya makochi mazuri hapa tukauza Zambia, tukauza Malawi, tukauza wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ni kama tuko limited? Ni kwa sababu kuna mtu Mungu amemuita aombe kwa ajili ya taifa. Huyo mtu hana habari, anaomba kwa ajili ya ndoa yake, anaomba kwa ajili ya uchumba wake. Na kila muda umekuja leo unajua kabisa nina assignment ya kitaifa, niko hapa kukuambukiza roho ya toba juu ya taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuambukize roho ya toba juu ya taifa. Mtakatifu iko hivi, kuna vitu ukianza kuviombea ufahamu wako unaanza kuwaza what about me? Maana nimepanga kuomba lisali moja afu lisali lote natiririka juu ya taifa. Kumbe ukigusa ya wengine Mungu anagusa ya kwako. Kumbuka.
Kwenye Ayubu 42:10 Mungu anasema Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Nani alimteka Ayubu? Shetani alimteka Ayubu kwa kipindi kirefu, lakini Ayubu aliomba vitu havikutokea. Akafika hatua mpaka akalaani siku aliyozaliwa, akasema na ilaaniwe siku niliyotungwa mimba na niliyokuja duniani, ni heri ningekufa. Maana yake nini? Alifika hatua ya kukufuru. Ayubu aliongea maneno mpaka akalaani kuzaliwa kwake. Yamkini huko hapo umeshawahi nawe kulaani siku uliyokutana na mtu fulani, lakini siku uliokuwa unatakiwa kukutana na yule mtu haikuwa siku ya makutano yako wewe na yule mtu, ilikuwa ni siku ulitakiwa kuwa na makutano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ikatokea namna ukaumia, ukawa unalaani siku, ukawa unalaani miezi, unalaani kukutana na mtu fulani, umelaani vitu vingi sana kwenye maisha yako, lakini kumbe kuna assignment mpaka utakapoombea wenzako. Ayubu 42:10 inasema Mungu akampa Ayubu mara mbili siku aliyoombea wenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia kwamba ajali za pikipiki zimeanza kuongezeka mkoa mwingine fulani, eh? Watu wanakimbiza makusudi, wanagongana makusudi. Bwana Yesu asifiwe, wakiamini hawatakufa, alafu wanakufa bahati mbaya. Uhalifu unaendelea kuongezeka kwa sababu wanaotakiwa kujiombea kuna sehemu wameshikiliwa, hawajiombei, hawaombei tena taifa, wanajiombea wao. God is good. Lakini kuna mtu anatakiwa ainuke na damu ya Yesu. Najua kuna watu wanapotoka kwenye ibada watashangaa kila wakigusa ya kwao Mungu anawatoa, anawaambia no, I want a revival. Na revival inaanza na toba. Anza kuombea taifa, anza kuombea wengine, ombea uongozi wa taifa. Kumbuka huku juu pakikaa mtu sahihi, huku chini patakuwa sahihi. Juu ikikaa roho ya toba, chini itamiminika roho ya toba. God is good all the times. Nauliza hili swali, hii injili inaeleweka? Hebu nipungie mkono kama injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha toba. Amina. Kwa sababu kuna madai yenye uhalali. Watakatifu, naomba unifungulie Ezekiel 18:20, alafu nitakwambia kitu. Ezekiel 18:20, msomaji wangu.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20.
Amen.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Nisikilize. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Maana yake nini? Dhambi haina mirathi. Unanielewa? Dhambi haina mirathi. Yule anayetenda dhambi anakufa kwa dhambi yake, ila uovu una mirathi. Na uovu unaishigi ndani baada ya dhambi kukomaa. Sio kama hapo pameeleweka. Uovu una mirathi. Wangapi wako hapo wameokoka na wanaumwa meno kama baba zao? Ama unapovipitia ukiviangalia ni kama vya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama unavyovipitia vinafanana na wazao wa kike wa familia yako. Si umeokoka na Yesu alikufa msalabani, dhambi imetubiwa, lakini uovu una kawaida ya kuleta mirathi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna uovu huko nyuma, na shetani kwa sababu ya yule muovu kwenye familia aligawa mirathi ya umaskini, unaweza ukaokoka, unaweza ukanena kwa lugha, lakini kama toba haitaingia mpaka ndani ya uovu. People of God, there is sin, there is mistake and there is evil. Amina. Mistake ikoje? Ukikosea kutype kwenye laptop yako haujatenda dhambi, umefanya kosa. Amina. Ukifyonza, na Biblia imesema afyoleaye anastahili adhabu ya moto. Ukifanya ni dhambi. Alafu uovu ni ile dhambi ambayo mtu aliishi nayo mpaka akafa nayo. Amina. Akafa nayo, akapitisha uovu kwenye familia. Kama kwenye familia yeye alikuwa maskini na akafa na dhambi, ikawa ni uovu ambao unaishi kwa ndani, na wewe meno yatauma, na wewe mahusiano yako yatavunjika pasipo kuagana. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kuna mahusiano yanayopotea hivyo, eh? Ni kwamba inafika hatua wewe umtafuti na yeye akutafuti, alafu imeishia hivyo. Na ukija kuchunguza wakike wa kwenye hiyo familia wana hiyo hali pia, ni kwa sababu ya uovu, madai yenye uhalali kupitia uovu. Ndicho anachofundisha. Umenielewa mtakatifu? Kwa hiyo lazima mmoja ainuke aingie gharama ya toba. Lazima awepo mtu ambaye atasema katika familia dhambi wataitubia, maana dhambi ni kitu binafsi, hao watu watatubu. Kila mmoja atakapoona kitu fulani hakipo sawa atatubu juu ya dhambi, lakini uovu nitasimama mimi kama kuhani.
Yesu alisimama juu ya uovu na dhambi ya dunia. Biblia inasema asiye na kosa akafanyika kosa, akafanyika dhambi. Yesu akafananishwa na nyoka ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaposema Yesu aliidharau aibu, unaelewa maana yake? Tunaelewa? Naomba tupungiane mkono. Kuidharau aibu maana yake alisikia aibu, lakini aliidharau. Alisikia moyoni mwake, alisikia aibu sana, kwa sababu kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pili, mama mzazi yupo katika lile kundi watu wanamsulubisha, mama yake yupo na disciples wapo na wanadamu ambao wana macho wanamwangalia akiwa ameondolewa nguo. Biblia inasema akaidharau aibu. Usifikiri akuaibika, alijisikia vibaya sana kuvuliwa nguo mbele za watu. Alijisikia vibaya sana kudhalilishwa mbele za malaika ambao anawaongoza, akavaa humanity. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu iko hivi, kipindi cha toba kuna kipindi utadhalilika, lakini unatakiwa kuidharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho unasimama peke yako unatubu, alafu wengine wanasema umeanza kwenda makanisa ya walokole, haya nenda mama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki alikuwa ananena sana kwa lugha. Usiku alipomaliza akalala, majambazi wakaingia. Baba alipoamka wa kwanza akamfuata yeye, akasema na kunena kote wezi wameingia. Yaani unanena kwa lugha na wezi wameingia kwenye nyumba yangu. Watu wanaachilia kejeli juu yako, lakini kwa kuwa umebeba familia kwenye toba, unaidharau aibu. Mtu anayetakiwa kulipa madai yenye uhalali. Watakatifu, msidanganywe, pokea gari, pokea nyumba. Huwezi, kuna vitu kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe. Utapokea, lakini kuna umbali hautafika kama kwenye familia kuna madai yenye uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye ukoo kuna madai yenye uhalali. Naomba uende Ufunuo 5:9. Nenda na mimi Ufunuo 5:9.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha, akafanyika fidia. Damu inayofanyika fidia ni ya Yesu. Damu inayoingiza watu kwenye hatia ni ya viumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano, Mungu akinipa neema, utakayekuja kwenye ibada ujue kitakachofundishwa. Tunaweza tukachambua kitu kimoja ibada nzima, mto Naili tu, mto tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una amani, karibu kwenye ibada. Lakini ukisema leo tunaenda kufundishwa juu ya mto tu, usije. Bwana Yesu apewe sifa. Tutachambua vyanzo vya maji ambavyo vinatamkiwa maneno, alafu watu wanakubali kila kinachosemwa na wanaokataa hawareact. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokataa hawafanyi reaction yoyote, lakini kukiwa kuna toba kunakuwa na awakening. Mungu kabla hajaleta uamsho analeta mioyo ya toba, maana toba ndio inaleta muunganiko kati ya mtu na koo. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya Mungu na ukoo fulani. God is good all the times. Hesabu 12 mstari wa 3. Kuaminika kwako kunatokana na utayari wako wa kuwa mwaminifu mbele za Mungu, sio ukamilifu wako. Amina. Kuaminika kwako mbele za Mungu ili kuwa kuhani ambaye ataiwakilisha familia mbele za Mungu hakutokani na ukamilifu. Kwa hiyo kuna watu wanasubiri wawe wakamilifu ndio wafanye assignment ya Mungu. Mungu haangalii ukamilifu, anaangalia utayari wa kuwa mwaminifu. Alafu nitadefine uaminifu. Amina. Naomba unisomee.
Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 3. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Biblia ya Kiingereza inasema, and that man, that Moses was the meekest man on the face of the planet. Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote, lakini kumbuka alipokuwa na miaka 40 aliua mtu. Si unakumbuka? Upole Mungu anaoongelea hapo, Mungu aliona kiwango cha uaminifu ambacho kinamfaa kutumika. Amina. Mungu aliona kiwango cha uaminifu, hakuangalia yale mauaji. Labda huko hapa ulishawahi kushiriki 1 or 2 abortion ama kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii past yako kudetermine atakavyokutumia kwenye future yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu angalii kule ulikotoka, ni kiasi gani umeshiriki katika damu, ni kiasi gani ambapo na wewe umehusishwa katika vitu vya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna koo kama za baadhi ya makabila ambao baba ili aonekane great ama mwanaume great anaoa wake zaidi ya mmoja. It's true, baba yako wewe ameoa mmoja, lakini babu alikuwa na wake zaidi ya watano. Ile roho inakufuatia. Amina. Obedi hakuwa muhuni. Yese hatuambiwi, lakini alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Amina. Wanathiolojia wanaamini Daudi ni mtoto wa mwanamke mwingine. Ndio maana mzee alipoulizwa na Nabii Samuel, una mtoto mwingine wa kiume, maana ameleta wenye qualifications wote mbele ya nabii. Sikiliza, watoto waliowapeleka mbele ya Samuel usifikiri ni watu wa kawaida, walikuwa wengine ni makomando wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kaka zake Daudi saba, kuna makomando, kuna wapigana vita, na ndio maana walikuwa troops ya mbele kabisa kwenye kushindana na Goliati, na walikuwa wamekaa naye vitani siku 40. Binadamu ambaye amewazidi ukubwa mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa kuna makomando na wote wameletwa saba, alafu Samuel anaambiwa na Mungu, usije ukainua chupa ya mafuta ukamtia hata mmoja. Ni kwa sababu gani? Yese alikuwa na 1 or 2 or 3 women. Bwana Yesu asifiwe. Seruya alikuwa mtoto wake. Biblia inasema kwa mwanamke mwingine, Seruya ni dada wa Daudi. Naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka eh? Kwa hiyo Daudi kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 5 anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, na hilo andiko theologians wanalisimamia kusema kwamba alikuwa ni mama wa mwanamke mwingine katika wale saba. Ndio maana mzee akasema kapo kamoja huko porini ambako kanachunga, akaambiwa kalete yako, na Mungu akasema huyo ndio mtie mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kukuunganishia vizazi uone wanavyozidi kuzaliwa, kuna roho inatafuta tabia ya Rahabu. Amina. Biblia inasema Daudi alipoendelea kuwa great akazidi kuongeza wanawake. Kwa hiyo Yese alikuwa na 2 to 3. Daudi alikuwa na wanawake wengi. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani akarudia tabia ya bibi. Mmenielewa? Suleimani akarudia kule kwa Rahabu, akawa na wanawake 1000. Unaweza ukawa unatamani sana kutulia, lakini mahusiano hayakuachi, watu hawakuachi, hivyo vitu havikuachi. Popote utakapotoka na unapoingia, unaingia with the genuine heart kwamba Mungu unaingia hapa kutulia, pale hapatulii ndani kwa sababu ya bibi Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Vikiunganishwa vizazi vya Yesu, Biblia inasema nani? Rahabu akamzaa nani? Akamzaa Obedi. Rahabu akamzaa Obedi. Vizazi vikaunganishwa na tabia inaendelea kufuatilia. Utakuja kugundua mfalme Daudi amefuatiliwa na vitu vingine ambavyo hakufanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman amekuwa na tabia ambayo hajui ameirithi wapi, lakini it was from his father which came from his great great grandmother. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye damu ya Yesu katika Agano Jipya Mungu ameachilia toba. Unanielewa? Naomba ni define uaminifu ambao Mungu anautafuta ili akupe moyo wa toba. Uaminifu ni kuwa mtii na mkweli kwa unachosemeshwa na kukitimiza kama ulivyosemeshwa. Huo ndio uaminifu, kuwa mkweli kwa kile Mungu anachoachilia ndani. Akisema leo ninataka watu watakaoomba toba kwa ajili ya taifa YADA, ukaache kuyaangalia ya kwako, ukaseme kila nusu saa ya maombi yangu nitakuwa naomba toba kwa ajili ya taifa. Nitakuwa naomba toba. Watakatifu, nataka niwaambie hivi, ukiona kuna kichaa wa kiume barabarani, ujue kuna dada hataolewa maisha yake yote mpaka yule kichaa apone. Kwa sababu tumekuwa created in pairs, tuko hivyo. You miss the right person, you be wrong for very long in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa mtu sahihi, ukikosa maamuzi sahihi, na ndio maana Mungu akitaka ufanye maamuzi sahihi anakupitisha kwenye njia sahihi kwanza, alafu watu sahihi unawakuta ndani ya njia sahihi. The right path starts, the right people follow. Mmenielewa? Watakatifu, mmenielewa? Ezekiel 22:30. Ezekiel sura ya 22, kama unaweza kuandika kwenye notes ya ujaja na notebook, notes za simu, andika yakakuingiza haya mambo kwenye toba. Ukiona vitu havipo sawa kwenye familia yako, mwambie Mungu at least dakika 15 nitakuwa naombea toba familia. Amina. Yes. Ezekiel 22:30.
Kitabu cha Ezekieli sura 22 mstari wa 30.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Hapo kwenye kwa ajili ya nchi, kama unaweza kupigia mstari Biblia yako, pigia mstari. Anatafuta mtu kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nchi Inahusisha bahari kama hiyo nchi ina bahari, inahusisha mipaka yenye uhalali. Unaandika mtu wa Mungu? Natamani ukajifunze zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inahusisha bahari, inahusisha mipaka yenye uhalali, vyanzo vya maji, mito na maziwa kama yapo. Umenielewa? Umenielewa mtakatifu? Yes. Matambiko yanapofanyika baharini ama, Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, si mnaelewa? Yes, kwa kuwa hapa wote ni watu wazima na kufunulia hivi, kuna zinaa zinafanywa baharini sasa hivi, si ndio? Zinaa zinapofanywa baharini hautoki hivi hivi. Amina. Kuna roho zinaitwa marine spirit zinazotoka baharini kuja kuleta instruction kwa watu wale waliofanya vile. Na ndio maana unaona kuna mtu anainuka na tabia tofauti afu wengine wanamuiga. Kuna mtu anainuka na namna ya kunyoa, anainuka na namna ya kuweka rangi kichwani, na watu wanasimu kumpenda sana, wanafanya kama anavyofanya. Ni kwa sababu ya maelekezo aliyotoka nayo baharini. Bwana Yesu asifiwe. Vyanzo vya maji kama mito. Sikiliza mtakatifu, Yesu siku atakayorudi atarudi juu. Yesu siku atakayorudi hatarudi tu. Watu wanajua kwa sababu wako Tanzania, Yesu atarudia hapa. Siku unayosikia Biblia inasema kila jicho litamuona, atarudi juu ya kijito kiko Israeli kinaitwa Kidroni. Kama unasoma Biblia utakuwa umepishana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakatiza sehemu inaitwa Kidroni, na kuna sehemu yanauzwa makaburi very expensive. Watu wanaamini Yesu atapita pale na wao ndo watakuwa wa kwanza kufufuka. Hiyo ni imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndo wanaamini hivyo, lakini nyuma ya hayo makaburi kuna nini? Kuna kijito cha Kidroni. Kwa nini Yesu arudi juu ya chanzo cha maji? Kuna revival ama death of thinkers kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nabii wa uongo atumie maji? Kuna instruction ya kukulaza ama kukuamsha kupitia maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ya kupuuzia mambo kupitia maji. Sasa nani atayajua haya akaomba toba juu ya taifa? Bwana Yesu asifiwe. Nani ataomba juu ya maji? Kama usipoombea kitu sahihi haujaomba kabisa. At the standard of Jesus, kama unaandika at the standard of Jesus, what is not done well is not done at all. Katika viwango vya Yesu, kitu ambacho hakijafanyika sawa sawa hakijafanyika kabisa. Ndio maana unaweza kutoka kuomba mambo yakazidi kuharibika. Unasema mtumishi, nimetoka kwenye interview, ile interview nimeumia zaidi. Kwa sababu gani? Kabla ya interview nilifunga siku 3. Ulifunga siku 3, ulikuwa unaomba selfish, classic and material reasons. Mungu akawa anajua uhusiano wangu na huyu kijana ni kwa sababu ya uhitaji wake alionao. Hatuna uhusiano. These Christians want to benefit financially from the cross. Kwa hiyo sina haja ya kuwasaidia, nitawasaidia nitakapojenga mahusiano nao. Ndio maana kuna watu wanaweza wakaomba na kuomba na kuomba and seems like heaven is closed, kwa sababu hawajagusa madai yenye uhalali. Kwenye familia kuna madai yenye uhalali. Ni mpaka mtakapotulia chini ndio atakwambia mtumishi, nikwambie kitu usimwambie mtu. Wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yetu alipotea, mimi ni wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua gharama ya kuolewa kwenye familia hiyo ambayo mtu ambaye ni great kwenye ile familia anapotea? Unajua gharama yake? Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia ambazo yule ambaye ni tegemeo, jamani, si mnajua hizo, labda familia yenu iko hivyo. Kuna mtu ulikuwa unamjua akakua akakua alafu akapoteaga, hakufa lakini akapotea. Unapoolewa kwenye familia hiyo, kama hautakuwa na toba yenye uhalali ndani yako, utapata watoto wa kwako wanaweza wasipotee, lakini kuna mmoja anaweza kuwa hai kama kapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya familia roho ikaendelea kufuatilia, na ndio maana nakwambia mtakatifu, maombi ya toba ndio maombi pekee ambayo unaweza kuomba bila ratiba. Ni maombi ambayo unaweza ukaamka muda wowote ukamwambia Mungu, naomba toba. Mungu, ninajitenga na maneno ya fulani aliyonitamkia, kwa sababu nimemwacha hatapata mtu kama akatamka, sitapata mtu kama yeye. Unatulia chini, unaomba toba. Bwana Yesu asifiwe, kwamba Mungu, ninafuta yale maneno, na kama ipo katika uwezo wako wa kuomba msamaha, unamwomba msamaha, iwe atajibu ama hatajibu. Unamwambia fulani, ninatengua maneno kwa damu ya Yesu na ninaomba msamaha. Anaweza asijibu ama akakwambia sitakusamehe milele, lakini the fact kwamba umeshasamehe, umeshatamka, mmeshaachanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? Unanielewa kuwa kuna madai yenye uhalali? Madai yenye uhalali nini? Mlikuwa pamoja na katika kuwa kwenu pamoja, ndio maana wanasema don't make promises when you are happy.
Ulikuwa na furaha ukasema mimi na wewe milele daima, alafu siku mkaachana, lile neno milele daima linaishi. Sasa yeye anasema kwa kuwa alisema tutakuwa milele daima, alafu imetokea hivi ilivyotokea, hata kuja kupata mtu kama mimi. Na kuna wengine wanakufuatilia unavyoendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Wanakufuatilia umefikia wapi, umeshaolewa, anakujulisha nimepata mtoto wa tatu. Bwana Yesu apewe sifa, na ndoa yangu iko vizuri. Ukisikia mtu anakupa updates namna hiyo, maana yake analifuatilia neno lake linaloishi. Unanielewa? Anafuatilia neno lake linaloishi kwa sababu anajua nilikutamkia utapata mtu kama mimi. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni wa tofauti uliyenikosa. Kwa hiyo anakupa updates. Ndio maana swala la mahusiano linatakiwa kuombewa toba ukiwa na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kukushikilia kwa neno lake mpaka mwisho wa maisha yako. Amina. Kama utaingia kwenye toba, madai yoyote yakiwa yana uhalali. Kwa nini madai yake yana uhalali? Labda kwa sababu ya zawadi yake, labda kwa sababu ya kodi aliyolipa. Bwana Yesu asifiwe. Madai yenye uhalali yanaweza kutengenezwa na fedha. Hapo ndipo ambapo na wewe utaenda na sadaka yako madhabahuni, utaomba, utatengua. Bwana Yesu asifiwe. Umekula kodi ya jambazi, umekula kodi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umekula kodi ya mtu asiye sahihi, alafu mmekuja kuachana, amenyang'anya simu. Unanielewa? Kanyang'anya simu, akukunyang'anya ile kodi, alafu akatamka neno. Kwenye fedha kuna uhalali. Nilikwambia fedha haiko upande wa shetani, unanielewa? Fedha haiko upande wa shetani wala wa Mungu. Fedha iko neutral, anayeshika ndo anakuwa na nguvu. Si unajua? Unaweza ukawa ni Mkristo uliokoka vizuri kabisa na upo kwenye ofisi ambaye bosi mkubwa ukutanagi naye. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano. Nasema mfano katibu mkuu wewe ukutanagi naye, lakini katibu anasema pitisha, mimi sirudi mara mbili, pitisha. Kwa hiyo aliye juu yako anapiga tu simu anakwambia itapita hivi na hivi, sign. What do you do? Utasaini. Bwana Yesu asifiwe. Yes, utajikuta kwenye corridors of compromise kwa sababu ya cheo chake mwenye fedha. Kwa hiyo fedha haina upande, ipo katikati, na anayeshika ndo anakuwa na nguvu ya ile fedha. Fedha iliyoshikwa na shetani. Naongea hivi kwa sababu gani? Kuna watu mnatumiwa miamala, mnaambiwa na Mungu rudisha, huwezi kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio pagumu katikati ya Wakristo, ukitumiwa fedha alafu Mungu akakwambia rudisha, ukasema nina upako kwa jina la Yesu, ninakwenda kuila. Uwezi ukaila ikakuacha penye madai yenye uhalali. Ndio maana una picha kubwa na vitu vyako havitokei. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuwa na picha kubwa na unayo, lakini spidi yako sio kama vile unavyotakiwa kuwepo. Nikwambie, kila unayemuona sehemu alipo hayupo sehemu anapotakiwa kuwa kwa sababu ya madai yenye uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu ni kikubwa kuliko taifa la Marekani unaloliona. Kama umewahi kusafiri ukaona this nation is too great, hawajafika kiwango cha damu ya Yesu. Kila siku tunapambana tufike hicho kiwango. Nikikwambia yada niliyoiona kwenye kiwango cha damu ya Yesu, ili kanisa kabla ya kulijenga hivi nililiona ndani linawaka. Bwana Yesu asifiwe. Liko tofauti mno, ni kama kitu cha kufikirika. Ndicho kiwango Mungu anakitaka kwenye damu ya Yesu. Na tunavyoendelea kusema tuendelee kutengeneza, tuendelee kutengeneza, tunakitafuta kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu. Sio kama unanielewa. Tunakitafuta kile kiwango. Kinachokufikisha hicho kiwango ni damu ya Yesu inayoambatana na maisha yako kupitia toba. Kuna mtu anatoa majini mahaba hata miaka miwili mfululizo kwa sababu ya madai yenye uhalali. Kuna deni, ni mpaka ifike hatua uombe toba mpaka damu iishi kwenye vidole vyako vya pete, ukamwambia Mungu, yoyote atakayeingiza pete hapa maana yake ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sina haja ya kujiuliza huyu ni sahihi, huyu sio sahihi. Hamjawahi kuona mtu mwanaume amemwingeji mdada akadondoka? Dada yuko anointed, kaka kaingiza pete kaanguka pepo. Yule dada ana toba. Yule dada ni mtu wa toba, ni mtu anaomba maombi ya toba. Mtu mwenye nguvu za Mungu ni mtu anayeomba maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikosa cha kuomba usije ukasema nimefanya kila kinachowezekana. Ingia kwenye kusema Mungu, nina reconcile maisha yangu na wewe. Nina reconcile roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu na wewe. Watakatifu, unaweza ukaokoka na ufanyi kosa lolote na bado ukawa umeshikiliwa kwenye vifungo vya umaskini kwa sababu ya uhalali. Kunawekwa zuio kwa sababu ya uhalali. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Fungua na mimi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, Na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika vyanzo vya maji vikitiwa unajisi, wanadamu wa hilo eneo wanatiwa unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mgeni karibu kwenye kanisa letu, nataka nikueleze kitu. Mafundisho mengi tunayofundisha kwenye kanisa hili ni mafunuo. Amina. Mafundisho mengi tunayofundisha kwenye hili kanisa ni mafunuo, na mafunuo yatakupeleka kwenye toba. Watakatifu, mnaona ndoa zinavunjika kila siku. Wale wanaovunja zile ndoa vile hawakupenda. Shida ipo kwenye vyanzo vya maji. Amina, hawakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona watu wanaenda kufile divorce yao wamevaa vitenge vya kufanana? Bwana Yesu asifiwe. Shida yao iko wapi? Hawakupenda ile hali. Zingine ni ndoa bado changa, lakini kuna matambiko yanafanywa kwenye mito, kwenye maziwa, na mkiamka asubuhi, women seem not to submit these days. Lazima nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hawako submissive sasa hivi. Wamama wako very willing kusubmit kanisani. I wish your face in church was your face at home. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya mtumishi utasema asante baba, lakini kuna namna hata umo kanisani ukigeuka kwa mume wako unakunja. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ndio zinaitwa marine spirit zinazotoka kwenye bahari, zinazowafanya wanawake wawe tayari kwa ajili ya vyote minus submission, minus obedience. Mungu aliagiza nini? Alisema mtii mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mume akapewa kazi ya kukupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Utii umekwenda wapi sasa hizi? Ni kwa sababu kuna vitu vinatamkwa kwenye maji, watu wasiwe watii, watu wasikubali kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba bila huyu mimi ninaweza kufanya yote, anani slow down. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu asiye ndani ya ndoa anaomba aingie, akiingia naye anashindwa kutii, ndoa zinaendelea kuvunjika. Naili ndio ilikuwa inaongelewa hapo Mwanzo 2 ngapi? Mwanzo 2 ilikuwa inaongelewa Naili hapo. Kuna nguvu katika Naili, Mungu anasema ikawa na vichwa vinne ikagawanya kwenye mabara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maneno yanatamkwa kwenye vyanzo vya maji. Lazima wainuke watu wanaoombea taifa. Unapoombea taifa usifikiri unaombea tu binadamu. Ninaomba kwa ajili ya binadamu. Tunaomba, Bwana Yesu apewe sifa. Tunaomba kwa ajili mpaka ya ardhi ya hii nchi. Tunaomba kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Ukitaka ujue kesho ya Tanzania, angalia kijana wa Kitanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwanaume wa Tanzania, mwangalie mwanamke wa Tanzania, alafu utajua taifa linaelekea wapi. Mungu anataka ukainuke wewe ukaliwakilisha hili taifa mbele za Mungu. Vitu vingi vinafika mpaka kwenye piki alafu vinayeyuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna toba ya kutosha. Uhalali wa kuangamiza watu umepata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Hii injili inaeleweka? Eh? Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Isaya sura ya 42 mstari wa 22.
Kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22.
Kabla hujaisoma, kama unaandika, andika toba ya kitu chochote inakutaka ujue chanzo cha hicho kitu. Toba ya kitu chochote inakutaka ujue chanzo cha hicho kitu. Na kama haujajua chanzo cha hicho kitu, basi usiombee matokeo, uombee chanzo. Amina. Toba kwa ajili ya biashara iliyokufa ama biashara inayosuasua inahitaji ujue chanzo cha biashara kusua. Je, hii frame wanaokujaga wanafanikiwa ama ni asili yangu haitakiwi kufanya biashara ama nini? Lazima ujue chanzo cha unachokiombea toba. Ila usipojua chanzo, lazima usipojua chanzo usiombee matokeo. Biashara kushindikana ni matokeo. Amina. Kuna chanzo nyuma ya ile biashara kushindikana. Hakuna mtu ambaye ana ndoto inayomsukuma na inamfanya ashindwe kulala ambayo imetoka kwa shetani. Kuna watu mpo hapa mmefungua biashara and sometimes you think it's the devil. Unakaa unafikiria labda ni shetani ananipinga. Mbona kwenye kila ninachokifanya kwangu kuna ugumu? Maana yake ni alamu inalia kwa ajili ya toba yenye uhalali, kwa ajili ya chanzo chenye uhalali. Kuna madai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua dunia ina damu, ndio maana akaachilia ya Yesu.
Kuna madeni ya damu. Ndio maana Mungu akaachilia damu ya Yesu ili yoyote atakayesimama kwenye nafasi aombe toba ya uhalali, afike patakatifu, aachilie damu. Akishaachilia damu, kile kitu kiondoke, alafu vitu kutoka mwa Mungu vianze kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaenda kuingia kwenye maombi ya toba? Tunaenda kuingia kwenye maombi ya matengenezo, kumwambia Mungu, ninatengeneza familia yangu. Wivu hautoki tu popote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kikizidi kina backup ya roho nyuma. Amina. Kwa hiyo wivu hautokani kawaida. Una rafiki ambaye anapenda ufanikiwe, lakini kuna level hataki ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaongozana naye na unajua kabisa kwamba this is a secret enemy. Kuna backup nyuma yake, na wewe ukija kanisani unafuta maneno yake kwa damu ya Yesu. Unatamka kwa nguvu zilizo ndani ya jina la Yesu, ninafuta. Biblia inasema Bwana hubatilisha mashauri ya mataifa, utangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana litasimama, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Makusudi ya Mungu niwe multimillionaire yatasimama kwa watoto wangu, yatasimama kwa wajukuu wangu, watasimama kwa vilembwe, vitukuu. Ukiwa unatamka hivyo inatokea. Lakini maombi ya toba yana gharama kubwa, mtu wa Mungu. Maombi ya toba yana gharama. Nataka nikwambie gharama ya maombi ya toba. Paulo alisema ninaponena kwa lugha akili haizai matunda. Unajua maana yake nini? Kuna unaponena akili pia inawaza. Unapoomba akili inawaza. Hauwezi kuacha kuwaza wakati unaomba, si ndivyo? Sasa wakati unaomba maombi ya toba, wazo linalokuja nakaribia kumaliza, mbona sijagusa yangu? Nikiwa kwenye maombi, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwenye maombi nimeamka kuombea hii ibada. Nataka kugusa ibada, Mungu ananiambia gusa taifa. Kesho ibada itakuwaje? Mungu anasema gusa taifa. Ombea taifa, ombea taifa. Ibada imekuwa nzuri, haijawa nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Ibada ina upako, haina upako? Lakini nachotaka nikwambie, utakubali kulipa gharama. Utakubali kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Utakubali kuonekana, utaidharau aibu kama Yesu. Yesu aliaibika mara mbili, wewe unaaibikaga mara moja, kwa sababu you are a human, you have never been to the realm of the spirit na hujawahi kuona, hujawahi kuongoza kule. Yesu ni kiongozi kule na alikuwa kiongozi duniani na akaaibika mara moja wakati anavuliwa nguo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na aibu mara mbili, lakini Biblia inasema kwa utukufu ulio mbele yake aliidharau aibu. Idharau aibu yako kwa damu ya Yesu. Idharau aibu kwa damu ya Yesu. Nasema idharau aibu kwa damu ya Yesu. God is good. Isaya 42:22.
Kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye kurudisha.
Kwa nini sasa hizi kuwa na huzuni kumekuwa rahisi kuliko kuwa na furaha? Kwa nini kuwa na sonona, depression, ama kuwa na uchungu kumekuwa rahisi kuliko kuwa na furaha? Ni kwa sababu Mungu anatafuta toba na toba haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa ambaye umekuja leo, nilikuwa na safari, nilikuwa Dodoma kwenye kongamano la maombi ya kitaifa kwa mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa kule nimejifunza mambo mengi, nimekuwa challenged. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaomba kweli kweli, watu kuna maarifa ya hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawapa pole sana watu ambao bado wanaendelea kukondem kwamba yule sio mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nawapa pole sana watakatifu, maombi ya toba ni lazima. Mtumishi anachofanya anapanda mbegu, ameambukiza roho ya toba kwa vijana, ameambukiza roho ya toba, na sasa na kuingiza na wewe kwenye toba kwa jina la Yesu. Tukaingia kwenye toba. Mtumishi alichokifundisha ni cha tofauti kidogo na ninachokuletea leo, ninachambua into details nini kinatakiwa kiombewe toba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nini kinazuia wewe kupata hela? Kwa nini unakuwa limited kwenye fedha zako, hazivuki kiwango fulani, na zikipatikana zinapata zote majukumu? Lazima tuingie katika toba. Fedha ipo hapa Dar es Salaam, kwa nini isiingie kwako? Kwa nini isiingie kwetu? Bwana Yesu apewe sifa. Fedha ipo. Mungu anataka waombaji, anataka toba, anataka watu wenye maarifa sahihi ili awape resources. Hakuna resource bila maarifa. Utakuwa led to misuse. Kumbuka, muda wote Mungu atakapokupa abundance, kuna mtu amepungukiwa kile alichokuzidishia wewe. Amina. Chochote kilichozidishwa kwako kimepunguka kwa mwingine.
I have been challenged, I have seen pastors. Nimeona wachungaji, Bwana Yesu apewe sifa, ambao unajua kabisa ukimwangalia unajua huyu ni mhitaji. Huyu amekuwa kwenye huduma kuliko mimi na huyu ni mhitaji. Nimepata mzigo wa kuombea wachungaji wenzangu. Siku yoyote utakaporidhika na mafanikio yako ya mwisho, ndio umeingia kwenye umaskini wako unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Your today's excellence is your tomorrow's mediocrity. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona umefanya excellent leo, kwamba tumefanya haraka, tuna celebrate the grace of speed. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee pale, bishop mmoja anaitwa Bishop Shonga, aliongelea grace inaitwa grace overtaking grace. Nikaenda kujiconnect haraka sana na sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajiconnect haraka sana. Najua hii grace ninayo naichochea kwa jina la Yesu. Nakuja leo kukuambukiza kwa jina la Yesu. Grace of speed ikawe na wewe, lakini grace yako ya speed ikakuingize kwenye gharama ya kuomba toba. Fika kwenye biashara yako ukamwambia Yesu, biashara hii nitafanikiwa mimi na watafanikiwa watu sahihi. Ninaingiza watu wenye Mungu kwenye hii biashara kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu kawafanikishe. Utakapoanza kuomba toba kwa ajili ya wafanyabiashara ili watokee sahihi, Mungu atakufanikisha kwa jina la Yesu. Hallelujah. God is good. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 kwa watu wangu wa kilimo, kama mpo hapa ama kama unataka kufuga upo hapa. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6.
Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 6.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Huyo anayeongelewa hapo ni mtu asiye na agano. Anapanda mbegu nyingi, anavuna kidogo. Kabla ardhi haijakuletea mazao, unatakiwa uwe na agano na ile ardhi. Nitakuonyesha kibiblia. Kuna mtu alikuwa na agano na ardhi, akapanda mbegu moja akavuna mara 100. Serious. Na ipo mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukapanda kidogo ukavuna zaidi kwa sababu una agano na lile ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Lakini ukirejea mistari miwili ya nyuma, Mungu atakufunulia kujua chanzo, kwa nini amepanda kidogo, kwa nini amepata mshahara afu ameingiza kwenye mifuko iliyotoboka. Watakatifu, kuna hali inatukutaga, ukipata mshahara ama ukipata laki, matatizo yako yanaanza kuimba kichwani. Ukitoa shilingi 10,000, fungu la 10 utakuwa mgeni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa fungu la 10 utakuwa mgeni wa nani? Ukitoa sadaka ya limbuko, kumbuka kodi inakungoja. Bwana Yesu asifiwe. Of which is true. Mpaka utakapolikumbuka agano. Naomba urejee mstari wa 4 na wa 5, msomaji wangu. Anza tu moja kwa moja.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Hagai sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanatakiwa kumjengea Mungu hekalu wakati huo, lakini wameconcentrate kwenye vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu nalolizungumzia leo ni taifa la Tanzania. Watu wanatakiwa kuitengeneza Tanzania. Kuna watu sasa tunatakiwa tuwaombee, hawapo kwenye nafasi. Wakikaa wao, utaanza kuona taifa linashamiri. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anataka ukavinue viti vyao kupitia toba. Mungu anataka ukajenge madhabahu ya Yada kupitia toba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ibada haijaanza, ni nani anaomba? Ni nani yuko huko nje anazunguka anaomba? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna wana maombi wa shetani, wanaweza wakawahi kwenye ibada wakakaa nje ya kanisa wakaomba ibada msielewe, mkafika kwenye ibada kila mtu analala. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukasimame wewe hapo, ujue kabisa Jumapili ni siku ya assignment, nikae niombe kwa ajili ya kanisa ili nijenge, na Mungu atajenga maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Mungu anafanya kazi na mtu mwenye bidii. Mungu anafanya kazi na mtu mwekezaji. Mwekezaji. Mungu akitaka kukubariki anaangalia umewekeza wapi. Ukiwekeza kwenye maombi utakuwa na upako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakosa pesa. Ukiwekeza kwenye pesa na upako utakuwa na pesa na upako kwa jina la Yesu. Mungu akitaka kumbariki mtu ana God blesses investors. Amina. Ukawekeze sehemu Mungu akaibariki kwa jina la Yesu. Ukawekeze Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Nasema kama Mungu alivyoweka spidi kwenye hii madhabahu, akavifanye vitu vyako haraka kwa jina la Yesu.
Kila watakapokutafuta mwakani majira kama ya mwisho waliokuona, wakakukute mbali kwa jina la Yesu. Na kuna siku utawafunulia magoti yako, utawaambia this is the price. Hii ndio price inayolipa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kushirikisha mtu wa Mungu baadhi ya vitu. Sasa hizi nafika hatua naomba nikiwa nimenyoka, kwa sababu nimepiga magoti, magoti yameelika. Bwana Yesu asifiwe. I mean, kuna sugu, lakini nyuma ya hiyo sugu kuna upako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukalipe gharama sahihi kwa jina la Yesu. Kuna scars za maisha yako hutazionyesha, lakini glory itaonekana, utukufu utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. You can fake power, you cannot fake presence. Amina. Presence ya Mungu ikiongozana na maisha yako huwezi ukaifake. Kuna presence ikiongozana na maisha yako unavaa utisho. Hata kama umri wako ni mdogo utavaa utisho kwa jina la Yesu. Mungu akakuvalisha utisho kwenye biashara kwa jina la Yesu. Ukavae utisho, watu wasikuapproach vyovyote wakakwambia chochote. Ninatamka biashara yako shetani akaiogope kwa jina la Yesu. Mungu akakusababishie kuwa na utisho. Watakatifu, maombi ya toba yana utisho. Unaweza ukabarikiwa kinywa, kinywa kisimanifesti nguvu kama hakina utisho. Utukufu unakaa palipoombewa msamaha. Umenielewa? Amina. Mwanzo 26:12. Tunakwenda kuomba, muda sio mwingi. Mwanzo 26:12.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba kama ni mkulima ulipigie mstari hilo andiko, kama ni mfugaji pia ulipigie mstari hilo andiko, alafu ukatulie nalo kwenye maombi ya kiagano. Amina. Hebu tulie kwenye maombi ya kiagano na hilo andiko. Sikiliza, huyu Isaka alipanda mbegu moja sehemu hivi, alipanda mbegu moja ikaota miche 100, ndio maana yake. Umeelewa? Ilimtokea hivyo kwa sababu ya agano la Ibrahimu, sio yeye, agano la Ibrahimu. Yakobo alikuja kurithi visima ambavyo hakuchimba yeye. Nachozungumzia mtakatifu, kwenye familia kuna generational blessings na generational curses. Usije ukaambiwa hivyo vitu havipo. Kuna generational blessing. Kuna mtu kwenye familia yako alikuwa anadeki kanisani, anasema kama ninavyodeki watoto wangu wa kike watakuwa tofauti, watoto wangu watakuwa great. Bwana Yesu apewe sifa. Agano lile linafuatilia, blessings zinafuatilia na curses zinafuatilia. Sasa kama kuna lahana, lazima awepo mtu mwenye moyo wa toba ambaye atakaa chini aseme, Mungu, watoto wangu watakuwa tofauti, mimi mahusiano yangu hayatavunjika, ninavunja kwa jina la Yesu. Wakati unaomba hivyo, unainua na bendera ya nchi yako, unainua na bendera ya mataifa unayotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri, Mungu hampi mtu mirathi asiyoiamini. Amina. Unataka kumiliki mataifa, kwenye wallet yako kuwe kuna dola hata kama ni 10 au 5, kuwe kuna euro, kuwe kuna pound, kuwe kuna riali. Amina. Kuwe kuna hela za mataifa mengi. Nenda kachenchi hata 100,000 uifanye hela tofauti, alafu unakuwa unaomba kupitia ile hela. Si una akiba yako usiotumia? Shida ni kwamba kuna dharura nyingi sana kwenye maisha yako. Maisha yako yana emergency nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa maisha yako yana emergency nyingi, 10 ikikaa ukikatiza bureau imechenchiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupe mirathi unayoiamini. Kaa chini na hiyo hela, omba. Mwambie Mungu, ninaombea. Mimi saizi naombea mataifa yote. Nilipokuwa kwa Mwalimu Mwakasege nilikuwa na fedha ninaitoa madhabahuni, namwambia Mungu, this is for the nations. Watu wanaombea taifa, lakini akili yangu imeexceed, imeenda kwenye mataifa mengine. Namwambia Mungu, mataifa fulani yako hapa Tanzania nataka yaje kwenye ibada kwa jina la Yesu. Wafungue kwa jina la Yesu. And it is a matter of time watakwepo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. I am praying for nations. I am praying for nations. Vitu vikubwa vinaanza na mianzo midogo. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau humble beginnings. Anza na toba sasa hizi kwa jina la Yesu. Tukiwa tunaomba, kumbuka watoto wa chuo, kumbuka kwamba vyuoni is a very dark place. Labda na wewe ulikaaga chuoni, unajua kwamba ni sehemu yenye giza totoro. Mungu anataka ukakae uombe kwa ajili ya wanachuo, kwa sababu kule ndio wanapikwa watu mapooza, wanakuja kwenye jamii, chochote kinachowasemesha wanakitii. Bwana Yesu asifiwe. Toka kipindi kile nilivyowaambia naombea vyuo toba, na viombea mpaka leo. Amina.
Toka kipindi kile ninaomba toba kwa ajili ya vyuo na wanavyuo wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Watakuja wanavyuo kwa sababu tunawaombea. Mungu akakupe mirathi utakayoiamini, usiyoiamini asikupe kwa jina la Yesu. Akakupe mirathi unayoiamini kwa jina la Yesu. If you believe nations, start to pray for nations. Anza kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Watakatifu, kuna kiongozi Mungu anamuinua kwenye taifa moja, lakini anaongoza mataifa yote. Sio kama unajua. Rais wa taifa la Marekani anaongoza mataifa yote technically, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa anaongoza dunia nzima for 7 years. Kulikuwa kuna miaka 7 ya njaa ya shibe, akakusanya akiba, alafu miaka 7 akauza. Kwa hiyo akaongoza dunia nzima miaka 14. Miaka 7 wakati dunia haimtegemei, anaikusanyia chakula. Nenda kasome Biblia, watu walijiuza mpaka wenyewe. Watu waliuza viwanja vikaisha, wakauza mifugo. Biblia inasema wakajiuza wenyewe kwa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakauza viwanja, wakauza mifugo, yeye akawa anawapa chakula. Unapewa chakula unakula, lakini wewe ni wa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Unapewa chakula, ardhi uliyokalia ni ya Farao. Unapewa chakula, ng'ombe ambao unafuga wote mazizi yanamwelekea Farao. Kipindi hicho chote Yusufu ndo alikuwa anaongoza. Kwa hiyo Mungu anaweza akainua kiongozi mmoja humu ndani akaongoza mataifa yote. Si unanielewa? Mungu anaweza kuinua mfanyabiashara mmoja na kupitia resources zake mataifa yakawa liberated. Umenielewa? Huyo mtu wa hivyo lazima awe na toba ya muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Naeleweka nachofundisha? Mwanzo 27:28. Mwanzo 27:28.
Kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 28. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Hiyo ni baraka alikuwa anaachiliwa, ambaye amepanda mbegu moja akavuna mbegu ngapi? 100, miche 100. Mungu akakufanya ukavune kuliko unavyopanda kwa jina la Yesu. Watakatifu, kuna vitu tumekaririshwa ni mpaka uteseke sana ndio ufanikiwe. Hayo ni mambo ya kukariri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufanikishe sasa kwa jina la Yesu. Lakini nakuingiza kwenye toba kwa ajili ya madai. Madai yoyote ni wala. Kuna watu wakilitii ili fundisho, nakwambia ukweli, utakapotii utaingia kwenye toba na Mungu atakuletea revelation ni nani umuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli kila uliyeachana naye alikosea yeye. Sio kweli kila mliyefarakana naye yeye ndo alikuwa sababu ya faraka. Ni ukweli. Unajua hilo mtakatifu? Kuna sehemu Mungu atakutafuta kutengeneza, na Mungu akikwambia utengeneze amekupenda. Nakwambia Mungu, hata ninapofundisha kuna watu wanakuja juu ndani yako, unajua kabisa fulani sikumfanyia sawa. Kama wako kwenye position yako kuwaomba msamaha, utaenda kusema sorry. Kama hawapo tena kwenye reach yako, utakaa chini kwenye kitu ukaambia Mungu, natengeneza ulimwengu wangu wa kiroho. Kila mtu they have their spiritual realm. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatengeneza ulimwengu wangu wa kiroho, asiwepo mtu niliyemshikilia, isiwepo baraka inayotakiwa kuja kwangu ikazuiliwa na neno. Labda kuna mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano huko nyuma akasema kuanzia sasa hizi uta struggle ulivyoniacha. Ulikuwa unapataga kirahisi, ghafla unashangaa vitu vinatokea kwa ugumu. Ninakupatanisha na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninaomba roho ya toba ikakae juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya toba ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Kuna watu ulitakiwa tu kuachana nao kwa sababu ya tabia zao. Wale wa namna hiyo, kama walitamka neno, toba yako inaondoa madai yao mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtakatifu, hivi vitu labda hatuambiwage makanisani, kuna wengine tuliwakosea kweli kweli. Tena tuliwakosea kabisa, unajua kabisa huyu mimi nilikosa. Ulikula kodi yake, ulikula vitu vyake, vitu vingi sana aliingia gharama akijua kwamba ana invest. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe alikuwa anajiumiza. Ukatoka pale na umekuja kanisani, umesikia nabii ana nguvu. Kwa hiyo unataka akubariki, atakubariki minus lile neno mpaka atakapokufunulia ukweli kwamba unatakiwa uombe toba. Bwana Yesu asifiwe. Mkubali mtu anayekunywesha dawa inayouma lakini inaponya. Amina. Kuna toba inahitajika. Upo kwenye hili kundi, umekuja kanisani na umependeza. Bwana Yesu asifiwe. Umekumbuka kupaka rangi macho, lakini umesahau kupatana na kakako wa tumbo moja ambaye mmenyamaziana. Nenda kapatane naye leo kwa jina la Yesu. Kabla hujapaka jicho rangi, kaa kwenye kioo, alafu piga simu, mwambie fulani, ulivyoniongelesha mimi ni mkubwa kwako, hukutakiwa kuniongelesha vile. Uwezo wa kukufanya chochote naweza, lakini nakuja kwa tabia yako. Najua una kiburi, mimi nimezaliwa na wewe nakujua. Una kiburi na kusamehe. Alafu endelea kupaka rangi, njoo kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka kufanya physical makeup, tunasahau kufanya spiritual makeup. Ndicho nachosema. We remember physical makeup every day, we forget spiritual makeup. Nenda kafanye makeup ya kiroho kwa jina la Yesu. There is no beauty like forgiveness in the realm of the spirit. Hakuna uzuri kama msamaha. Nenda katengeneze misamaha. Kumbuka tabia zote zinazaliwa kwenye msamaha. Forgiveness is the mother of all born characters. Amina. God is good. Nasema nenda kasamehe. Usiingie kwenye maombi ya toba kama kuna watu umeshikiliana nao, unapoteza muda. Anza kwanza kusameana na wale. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo ya kwanza. Kwa nini kuna madai yenye uhalali? Kwa sababu kuna sehemu pameshikiliwa na aliyeshikilia ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefanya kila kinachohitajika na bado njia hazionekani. Ni kwa sababu kuna madai yenye uhalali na shetani pia ananuia moyoni mwake usiyajue. Ananuia usiyajue. Unawaza mbona nimeshafanya kila kitu. Is it the time of God? Niwaambie watakatifu, kuna watu wanangoja muda wa Mungu na Mungu anafanya hivi. Anasema muda wako umeshafika. Muda wako umeshafika. Kiti chako kile pale. Muda wako umeshafika, lakini distance ya kutoka kwako mpaka kwenye kiti ni toba. Ni toba, ni toba. Watakatifu, ni nani ambaye atakubali kuja kanisani kukaa 7 days kuomba toba? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia kwenye toba ya siku 21. Amina. Tunaenda kuingia kwenye toba ya siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Aise, hapa ningesema nagawa biskuti ungesikia watu wameruka juu. Nilitegemea hapo utapiga makofi kwa ajili ya siku 21 za maombi ya toba. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuingia kwenye maombi ya toba ya siku 21, na kila point moja ambayo ametufundisha mwalimu kule tutakuwa tunaiombea hapa siku moja. Amina. Na kushirikisha sasa ambavyo amefundisha mwalimu. Kuna toba ya zuio linalokuzuia usijue kinachokuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna zuio linalokuzuia usijue zuio. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaliombea toba at least 7 days. Amina. Tutaomba toba mpaka tuhakikishe tukisema umeshajua zuio lako, watu wanainua mikono. Nilimekwambia what is not done well is not done at all. Amina. Kama hatutafanya vizuri hatutafanya kabisa. Kwa hiyo lazima tuombe toba kwa ajili ya mazuio yanayotufanya tusijue mazuio yetu. Kuna watu wamezuiliwa, alafu kwenye lile zuio kumewekwa zuio juu yake. Mungu akakusaidie. Wakati tunaomba nitafundisha kutokana na Roho atakavyonimiminia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie utalijua zuio ambalo linakufanya usijue zuio linalokuzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, uende ukajue mazuio yako sasa kwa damu ya Yesu. Mungu akatusaidie kwenye hizi siku 21 tutakuwa tunaimega huo mkate wa mana kidogo kidogo, na nimekuja na mkate wa kutosha siku 21. Kwa hiyo tutakuwa tunaumega kidogo kidogo, tutaumega kidogo kidogo, na these are the instructions of God. Na baada ya hapo watu wakavuke. Liogope sana kanisa linalokufanya ujisikie amani ukiwa kanisani, alafu ukitoka nje huna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukiingia kanisani ukatoke at least na pointi 3 ambazo zitakuingiza kwenye toba itakayokupa majibu. Na utaona kabisa matokeo. Toka nimeenda ili kanisa, kiu ya takila, Bwana Yesu asifiwe, kiu ya kitu fulani unakijua, unasema imekatika. Kiu ya kuangalia sana simu imekatika. Unaweka limit kwamba simu, social media nitaingia kwa nusu saa ama nitaingia kwa lisali moja, lakini umedwell na depression yako kwenye simu muda mrefu. Ndio maana we seem not to have answers. Tumekuwa watu ambao tuna haraka sana, hatutaki matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka vitu vya kutokea ghafla. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Mungu akatutenge mbali na vitu vinavyotupotezea muda kwa jina la Yesu. Na ninaomba maombi haya wakati namalizia hili fundisho, Mungu akakutenge na time wasters. Watu wote ambao ni wapoteza muda kwenye maisha yako wakatoke kwa jina la Yesu. Wakaondoke kwa jina la Yesu. Yoyote anayepoteza muda kwenye maisha yako akatoke. Wakati huu unapomalizia hili fundisho, Mungu akaachilie nguvu zake juu yako, ukaanze kumwambia Mungu, naomba toba kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya kila eneo la biashara. Ninaomba toba kwa ajili ya kile ambacho kinamzuia mzaliwa wetu wa kwanza kusimama kwenye nafasi. Watakatifu, neema yoyote iliyo ndani ya Baba inatakiwa kuwa juu ya mzaliwa wa kwanza maradufu ama mara nne. Lakini unajua kaka yako apigi hatua. Ni wakati huu sasa hizi kumwambia Mungu, ninaomba toba. Wakati mtumishi anafundisha kuna neema zinakuwa zinaachiwa. Mwambie Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya binti yangu, naomba toba kwa ajili ya mzaliwa wetu wa kwanza. Ninaachilia damu yako, ninavunja kila roho yenye uhalali kwa damu ya Yesu.
Shetani akikuona unaomba maombi ya weka tu hapo, ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akikuona unaomba maombi ya vita usio na uhalali nayo, anafurahi sana. Umenielewa? Anafurahi kwa sababu hauwezi ukapiga sehemu sahihi usipokuwa na uhalali. Kwa hiyo tuombe maombi ya toba, tuombe maombi ya toba ya kuvunja uhalali kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na uhalali ukivunjika ndio utaona tunapenya. Amina. Isaya 62 mstari wa 6. Isaya 62 mstari wa 6. Ramashekelebosaka ya ndorobosika. Yes. Isaya 62:6.
Kitabu cha Isaya sura 62 mstari wa 6.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Dar es Salaam. Hawatanyamaza wala hawatasinzia. Nyinyi wenye kumkumbusha Mungu juu ya familia, msiwe na kimya. Natamka nyinyi ambao mnakumbusha Mungu juu ya wazaliwa wenu wa kwanza, msiwe na kimya. Usichoke mtakatifu, unaweza ukastruggle sana kuhusu maisha yako, kumbe ufunguo anao kaka yako wa kwanza. Usisahau wazao wako wa kiume kwenye familia kwa jina la Yesu. Usisahau kuomba wanaume warudi kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Leo kumekuwa kuna watu wachache ambao wanawaamulia wengine maisha na wanahakikisha wanaishi mabaya kwa sababu ndugu zao hawajasimama kwenye nafasi. Laiti wale ndugu zako wangekuwa kwenye nafasi, Tanzania isingekuwa hivi. Tusingekuwa hapa, labda na wewe usinge compromise. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuondoe kwenye corridors of compromise. Usije uka compromise kwa jina la Yesu. Tunaenda kuingia kwenye maombi ya toba. Utakaa kwenye kona yako, tutaomba almost nusu saa. Tunaomba matengenezo popote penye madai ya uhalali. Kama ni kwenye mahusiano, kwenye familia yenu, manake unajua shida ipo kwenye mahusiano. Hata mtumishi akigusa tu mahusiano, unasikia kidole cha pete kinawasha. Labda upo hapa na unajua kabisa kuna jini mahaba na linanzuia, na linanzuia kupitia hasira. Naiona hasira kifuani kwa mtu, Mungu akakusaidia ikatoke kwa jina la Yesu. Kuna hasira ikikupata, the only thing you do ni kuvunja mahusiano. Unachokifanya ni kutoka tu kwenye hayo mahusiano, na baadaye unakuja kujuta, unajua ni hasira nimefanya vile. Umeshaharibu mahusiano mengi mazuri because of anger. Mungu akakusaidie. Tunakataa hiyo hasira ndani yako kwa damu ya Yesu. Ukareplace hiyo hasira na neno la Mungu. Mungu akakusaidie kwa damu yake katika jina la Yesu Kristo. Ameweka walinzi juu ya Israeli. Israeli inayoongelewa hapa ni taifa teule. Taifa teule la Mungu ni la kiroho. Kwa hiyo aliyeokoka yupo katika taifa teule. Naomba Mungu akaondoe spirit of anger ndani ya mtu kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akaondoe hasira. Una macho ya rohoni unaona, lakini hasira inakuzuia, iondoke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tembea. Ninaomba nguvu zako ziondoe hasira. Mafuta matakatifu yakaondoe. Kwanza una hasira na hofu. Ninaondoa hasira kwa damu ya Yesu Kristo. Naondoa hasira na hofu kwa damu ya Yesu. Ile hali ya kuona kwamba utashindwa kila unachokianza. Rima saka raboshanda rabasekere bukoya. Mungu uliye hai na kushukuru. Yohana 20 mstari wa 17. Yohana 20:17. Orikorabashandara.
Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 17.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yesu alikuwa ameshika damu yake mwenyewe, hapo ndo ametoka kufufuka, na anakutana na moja ya disciples. Disciple anamuita Rabi. Bwana Yesu asifiwe. Rabi akakataa kushikwa, anasema ngoja kwanza nipae niipeleke damu patakatifu. Sababu za kuipeleka damu patakatifu ni kwa sababu kuna mwanayada atatakiwa kutoka alipo aingie hapa patakatifu, achukue damu ailete huku chini. Kwa hiyo ukiwa kwenye toba unamwambia Mungu, ninaomba toba kwanza kabisa ili nipate uhalali wa kuingia patakatifu. Na naomba kwanza nipate uhalali wa kuingia patakatifu, nichukue damu yako isiyo na hatia, alafu niilete eneo lenye madai. Ndipo tunapoondoa madai yenye uhalali kwa kuweza kupaingia patakatifu. Huwezi kuingia mbele za Mungu ukatoka na ajenda zako.
Kwa hiyo tunaingia patakatifu pa patakatifu, tunatoka na damu, alafu tunaiweka kwenye vidole vya pete vya wadada wa Yada kwa jina la Yesu. Tunaingia patakatifu, tunatoka na damu, tunaweka kwenye maamuzi ya vijana wa kiume Tanzania kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye patakatifu pa mbinguni, tunatoka na hiyo damu, tunaweka juu ya makuhani wa Yada. Mungu akaachilie nguvu zake kwa makuhani wa Tanzania kwa jina la Yesu. Uamsho umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Uamsho umefika, usikubali ukaachwa nyuma. Watakatifu, Biblia inasema nitawafanya wa kwangu wasiokuwa wa kwangu. Maana yake ukikubali kuachwa nyuma, atawainua ambao wazanii, alafu atawafanya wa kwake. Sasa usikubali ifike huko. Ndio maana Mungu ananiambia nikwambie, siku za mwisho wataokoka Waislamu wengi tu, wataokoka watu wengi wa mataifa mengine ambao hatuwazanii, watu ambao waseme huyu hata kwa kuvaa kwake hawezi kuingia kanisani. Wataokoka na mtawaona wanaombea ibada, wataokoka, wataomba. Sasa naomba wakawe ndio wewe, usije ukawa replaced kwa sababu ya mazoea. Mungu anakwenda kuinua watu wake kwa jina la Yesu. Mungu anakwenda kuinua kanisa lenye nguvu, kanisa lenye matokeo, kanisa lenye watu ambao watakuja na depression kanisani, wataiacha kanisani, wataondoka na namna ambayo ni ya tofauti sana ndani yao. Mungu akafungue malango ya mbingu sasa. Nasikia nguvu za Mungu zinatembea kwenye mikono ya watu. Kuna ufunuo Mungu amenipa na unapigwa sana vita, lakini Mungu ananiambia ni wa watu wachache hapa na nitaufunua. Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati niko njiani nakuja, Mungu akaniambia soma Zaburi ya 121. Nikawa naisoma ukiwa nimechoka, namwambia Mungu gari inacheza cheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisipumzike? Ananiambia soma. Akasubiri nilipotii mpaka mwisho, akanifunulia hicho kitu, na nitakufunulia kwa jina la Yesu. Tutakwenda kuomba na tutapata matokeo. Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Naiona kazi ya mtu kwa jina la Yesu. Nasema utaipata hiyo kazi kwa jina la Yesu. Utalenga shabaha na hautaikosa. Natamka utalenga shabaha na hautaikosa. Nikufunulie kitu, kabla Sauli hajatawala, kuna mfalme alitamka neno la ajabu sana. Akasema, mkitaka niwaache mkae na amani, nitoboe macho wanaume wote kwenye taifa jicho la kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema vile? Anaua nguvu ya majeshi kwenye ile nchi. Na Mungu akaichafua roho ya Sauli, akamwambia usikubali wanaume wakitobolewa macho. Huko ng'ambo ya Israeli wanaume wengine wameshatobolewa macho. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali Sauli, inuka, nenda kapigane naye. Sauli akainuka, alivyopigana mioyoni wa Israeli wote wakasema huyu ndio katuokoa tusitobolewe macho. Akawekwa to the place of visibility. Si kama hapo pameeleweka? Kuna mtu mmoja ambaye watu hawamzanii. Kuna kitu kibaya kitakapokuwa kinaendelea, watakatifu wa Israeli wanashika mkuki na mkono wa kulia na ngao mkono wa kushoto. Ukimtoboa jicho la kushoto alengi shabaha. Amina. Kwa hiyo wanasema nitawatoboa macho kwa sababu najua nyinyi ni taifa teule, siku yote mnaweza mkamshwa mioyo mje kupigana na mimi mtanishinda. Kwa hiyo toboeni macho alafu ndio mtakuwa chini yangu. Sauli akainuka kutoka kwenye vumbi akakaa juu. Kwa toba utakayoombea wanaume waliotobolewa macho, ukainuke kutoka vumbini kwa jina la Yesu. Kwa toba ya kuzuia roho ya pombe katika hili taifa, usije ukadanganywa kunywa kidogo ni dhambi. Nasema kwa roho yako ambayo itachafuliwa ndani leo, ukasema nitaingia kwenye toba. Hatuwezi kutobolewa macho wakati wewe upo. Mungu amekupa taifa la Tanzania. Mungu amekupa mipaka ya wafanyabiashara. Mungu amekupa nguvu za kwenye madini. Mungu amekupa nguvu baharini kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu atawakabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Msifikiri kwamba bandari haipo mikononi mwetu. Kuna watu mpo hapa mtaanza kuiombea toba bandari. Vitu vyako vitavuka kwenye bandari, utakuwa unaingiza container ambako utakuwa unashangaa mwenyewe. Na kutamkia hivyo kwa jina la Yesu. Natamka kuna watu sasa hizi watanyamaza, hawatapiga mdomo kwenye, maana hata tukisema nini, lakini mkataba batili umeshaingiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkataba umeshasainiwa. Kwa hiyo atainuka mtu atakayeomba toba kwa ajili ya bandari, na wakati mambo yapo sawa, Mungu atahakikisha siwezi kumuinua muombezi ambaye atadhalilika. Wewe utakuwa unaingiza kontena nyingi kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa unaingiza biashara zako, zikifika zinaisha, zikifika zinaisha, unaagiza kwa sababu umejua kodi ya kuombea nini, ya kuomba toba.
Ukiona mtumishi anatembea na mafuta, kuna kodi amefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufungulia spiritual codes kwa jina la Yesu. Mungu akafungue codes za kiroho kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe ya tofauti. Tukaingia kwenye toba watakatifu, tukaingia kwenye toba kwa ajili ya madhabahu. Kuna madhabahu watu wanatumika mbinguni, Mungu hawatambui. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya alitumika mpaka sura ya 5, Mungu hamtambui. Sura ya 6 mstari wa 8 Mungu anasema ni mtume nani? Anaangalia pale ambapo Mungu anasema ni mtume nani, ni alipokuwa amekaa yeye. Akawahi haraka akamwambia Mungu nitume mimi. Nitume mimi. Alipotumwa ndio ametabiri mpaka jina la Yesu akataja. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akayasaidie maisha yako kwa damu ya Yesu. Mungu akatusaidie tunapoingia kwenye toba. Bwana Yesu, naachilia nguvu kwenye mikono ya kulia ya watu hawa. Ulisema kuume kwako kuna nguvu. The right hand of God is power. The right hand of God is power. Ninaomba roho ya toba niliyotoka nayo Dodoma Bwana, kwa mtumishi wako, ambayo Mungu naiachilia juu ya watu wako, ikawe juu yao sasa kwa jina la Yesu. Mungu ulitutuma kwa kusudi hili tuambukizane toba kwa ajili ya wafanyabiashara. Biashara za Wakristo zisizalilike. Biashara za watu walioamua kumtafuta Mungu zisizalilike. Ninaambukiza roho ya toba ikaingia kwenye kifua cha mtu ikaondoe enga. Biashara yako ikatoke kupita kiasi. Natamka kuna mtu utakapo, ndio maana giza limepata uhalali wa kumwondolea amani. Mimi natamka kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zishuke kiti kimoja kimoja. Nguvu za Mungu zianze kutembea kwenye viti, viti, viti viwake moto, viti viwake moto, viti viwake moto, viti, viti vyote viguswe na moto. Haya, huo moto ulio kwenye kiti ukakivute kiti chako mahali kilipo. Ramasekeriboshakarabosika rikoroboshandarabasekeribokoria rikamandorobosaya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaenda kuingia kwenye toba. Mstari wa 7, Bwana ndiye mlinzi wako. Uyasikia maneno yanayofuata kwa umakini, alafu nayakiri yawe kwenye mkono wako wa kuume, yakawe pia kwenye mkono wangu. Inasema Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Mungu aliniambia uvuli wake ukikaa kwenye mkono wako wa kulia ndio mkono wa exchange. Kwa wewe mfanyabiashara, huo ni mkono wa agano. Huo mkono utafanya biashara ya mataifa yote, kwa sababu Bwana ni uvuli kwenye huo mkono. Uvuli ni aina ya nguvu Mungu anaweka kwenye huo mkono, unakuwa tofauti. Bwana ni uvuli kwenye mkono wangu wa kulia kwenye hii huduma, na kila alichokikusudia kitatokea. Naomba uinue mkono wako wa kulia ukiwa umefumba macho. Ninapotamka kwa jina la Yesu, Bwana ninakuomba, ninaomba toba kwa ajili ya kila mkono ulioinuliwa, kila mkono unaotaka kufanya nao agano ukaushukie sasa hizi. Yes.
Matendo makuu ambayo ameweza kunitendea. Nashukuru kwanza uongozi wa kanisa kwa kuniteua kuwa mmojawapo walienda kuwakilisha maombi ya kitaifa Dodoma. Hakika Mungu wetu ni mwema sana, kwa sababu kuna namna ambavyo unaweza ukaona Roho wa Bwana alivyomtuma mtumishi wa Bwana na mimi niwe mmojawapo, kuna kitu nilikuwa naenda kukipata kule. Tulifika Jumatatu na Jumanne ndio ilikuwa siku ya kwanza ya maombi ya kitaifa. Lakini ushuhuda wa kwanza naenda kutoa, mtumishi alikuwa anawaombea watu mbalimbali, akafika sehemu akasema kwamba ninaona kuna watu kifuani wanakuwa na maumivu makali, kuna muda mwingine wanakuwa kama kuna kitu kinachoma. Na kwa uaminifu mkubwa na mimi nilisimama, lakini kwa neema ya Mungu baada ya maombi nilianza kukohoa sana pale, nikakohoa mpaka nikaishiwa nguvu, na baadaye wale wanaosaidia wale wasiojiweza wakiwa wamedondoka walinibeba na kunipeleka eneo ambalo wanawapeleka wale wanaodondoka. Kule nilienda nilitapika sana, kitu ambacho yani mimi mwenyewe mpaka namaliza pale sikutegemea kabisa. Yaani tulikuwa tumemaliza kula mchana, lakini nashangaa chakula nilichokuwa nimetapika sio kile ambacho nilikuwa nimekula mchana. Nilikuwa naona tu kama kamba kamba fulani hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nilijisikia kama ni mwepesi kwenye kifua changu, na hata ile hali ya upumuaji wa kuvuta pumzi au hewa na kutoa ilikuwa imebadilika. Nilikuwa nasikia kama kuna kitu kimeshuka. Mpaka dakika hii kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ushuhuda wa pili ni hiyo hiyo ibada ya huko. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nilikuwa nimekaa nyuma, Lakini kwa hali isiyokuwa ya kawaida, kuna mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye akasema, mtumishi, samahani, nimekaa pamoja na ndugu zangu, kuna mwingine anakuja, unaweza ukaona unaweza ukaenda ukakaa mbele nitakapokutafutia siti. Nikamwambia naweza, ikiwa hiyo siti haitakuwa na usumbufu kwamba ni ya mtu. Basi ilivyofika wakati akaninyanyua. Nilikuwa nyuma zaidi, lakini alinipeleka siti at least za mbele, japo sio mbele sana. Hiyo ni siku ya Alhamisi. Siku tena ya Ijumaa ambayo ilikuwa ya mwisho, vivyo hivyo kuna mtu nilikaa nyuma, lakini huwezi amini, yeye baada ya kuniambia bwana, naenda kumwambia yule mhudumu kwamba akutafutie siti. Baada ya kutafuta siti, huwezi amini, sikwenda tena kukaa siti za watu ambao tulikuwa tumeenda kwenye kongamano, na mimi nilienda kujumuishwa kwenye siti za wachungaji, kitu ambacho kwa hali ya kawaida kwangu mimi ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Na namshukuru Mungu, kipindi maombi yanaendelea namuona mtumishi naye amekaa pale, kiasi kwamba yani kwangu ilikuwa ni hatua kubwa. Lakini pia namshukuru Mungu, siku ya jana sasa ambao tulikuwa tunarudi, nilikuwa nimewasiliana na mtumishi, tunakutana sehemu ambayo tutaondoka. Nikiwa natoka bwenini naelekea, nilikutana na mama amebeba beseni, ametoka kuuza zabibu mida ya saa 11, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaondoka kurudi mikoa mbalimbali. Nilikuwa na watu wawili, wa kwanza mwanaume mmoja akamsalimia, akamwambia habari yako, salama. Na mimi nikafika nikamwambia, naona biashara ni usiku, kwa hiyo mahesabu yatakuwa saa 4 za asubuhi. Akacheka sana. Huwezi amini, baada ya kuongea hivi akaniuliza, mtumishi, una mfuko? Nikamwambia ninao, naomba nikupatie hizi zabibu zangu zote zilizobaki. Sema tu ni chache, zilikuwa nyingi ningezileta. Lakini nikiwa naenda pia kwenye sehemu ambayo sasa tumeambiwa na mtumishi tukakutana, nilikaa sehemu nikanywa chai. Kuna dada alikuwa anauza vitafunwa, chapati pamoja na chai. Nikaweza kumuungisha, lakini muda huo nilikuwa sina keshi, ilikuwa kwenye simu. Nikamwambia ninakunywa, lakini vibanda vitakavyofunguliwa nitaenda kutoa niweze kukupatia. Basi nikawa nimekaa pale, watu wengi wanakuja, wateja mbalimbali wanakuja. Nimekaa hapo nikanywa chai nikamaliza. Vibanda vya Tigo Pesa vilifunguliwa, nikaenda kutoa pesa nikampa. Basi nikaendelea kumsubiria hapo mpaka ilikuwa saa 3:55. Akaanza kusema, namshukuru Mungu hapa japo muda unaenda, lakini chapati naona zimebaki 10 hapa. Nikamwambia haitofika saa 4:30 hizo chapati zitakuwa zimefanya nini? Zimeisha, ngoja tupige pige maombi. Huwezi amini, wakati naendelea kwenye mida ya saa 4:18 anakuja kusema, mtumishi, maombi yako yamejibu, nimebakiza chapati moja. Kwangu mimi ilikuwa ni ushuhuda mkubwa sana. Hayo ni ambayo nimeweza kuyapata nikiwa huko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika Zaburi 122 unasema, nalifurahia na nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Unapokuja nyumbani mwa Bwana lazima ufurahi, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo yale machungu ambayo ulikuwa nayo yataweza kuisha. Lakini baada ya kutendewa, tunaenda kwenye Zaburi 136 mstari wa kwanza unasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbona mmenuna? Mimi kwa majina naitwa Shangwe, sio mwenyeji hapa, yaani siji kusali kila Jumapili, lakini ni muumini kiroho, naishi Mwanza. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Yada. Huwa natamani ningekuwa na uwezo kila Jumapili niwe nakuja na ndege naabudu narudi Mwanza, lakini madhabahu imefanyika baraka. Kwanza nimshukuru rafiki yangu Fausta kwa kunikaribisha hapa, yeye ndo aliyenileta kanisani. Sisi ni watu ambao ni marafiki, huwa tunapeana machimbo ya maombi kama watu wanavyopeana machimbo ya kwa waganga. Akaniambia kuna chimbo Yada. Nikasema basi siku moja nifike. Kwanza alikuwa ananiintroduce kwa mchungaji kwa muda mrefu wakati niko Mwanza, akasema kuna mchungaji, nikampigia simu nikapotezea. Lakini siku nilipofika ndani nikasema lile chimbo twende, akanileta. Yaani imekuwa ni baraka, kila nikifika napokea vitu vipya. Nakumbuka mwaka jana aliombea milango ya kimataifa ifunguke.
Nilipigwa mweleka, nakumbuka niliruka juu hapa na nikaona kabisa nimeshapokea, sikujua itakuwa lini. Lakini mwaka huu kwa mzigo sana, kuna rafiki yangu, mimi nasaidia watoto wenye autism na mtoto ana autism au usonji, sitaongelea ni nini. Kuna rafiki yangu ambaye huwa tunawasiliana, yuko nje ya nchi, akaniambia natamani nije nikutembelee Tanzania. Aliniambia mwaka jana. Baadaye akaniambia bahati mbaya mtoto wangu amevunjika shingo, sitaweza kuja. Nikakaa na mimi nikaanza kuomba, kwa sababu kila mwaka na mimi huwa mwaka unapoanza huwa namuomba Mungu mwaka huo nifanye nini. Nilipokuwa siku ya saba katika maombi yangu ya siku 21 nikaonyeshwa kwamba mimi natakiwa ndio niende, sio yeye aje huko. Nikamshirikisha mtumishi akaombea, though ilikuwa tuseme ni kama changamoto kubwa ya milango kufunguka. Kila process niliyokuwa naenda nilikuwa namshirikisha. Nakumbuka mwezi wa 4 wakati naenda kufanya interview kwenye ubalozi wa Marekani, nilikuja na dokumenti zangu, nikamkuta mtumishi peke yake hapa anaomba, akaombea document. Kiukweli tulikuwa wengi, tulienda ubalozi, yani tulikuwa kama 50 tuliokuja kuchukua visa. Kesho yake tulikuwa hawa watatu. Mimi kwangu ilikuwa ni muujiza mkubwa. Walionikaribisha Marekani tumeonana kwenye mtandao, sijawahi kuwaona. Mungu tu alisababisha connection. Toka mtumishi aliposema kwamba mlango wa kimataifa, nikapata watu mbalimbali wananiambia uje, utakuja. Lakini alipoendelea kuomba, tulipokuwa tunaendelea kuomba, mlango ukafunguka. Nakumbuka mwezi wa 4 mwishoni nilianza safari ya kwenda Marekani. Napokelewa na watu ambao siwajui. Nimefika pale, jamani, hivi umeshawahi kufunguliwa gari na mzungu? Nimepokelewa kama mfalme. Sijawahi ishi maisha niliyoishi Marekani. Nakumbuka nimefika pale nikafunguliwa mlango, akanipisha mbele, mke wake akanipisha mbele, akakaa nyuma, akasema karibu Marekani. Naanza kutembea sasa. Nakumbuka pia katika maono nilishawahi onyeshwa nimefika Marekani, lakini sikujua ni wapi. Lakini nilipofika ndio ndoto ikaanza kunijia sasa kwamba ndio hivi, yani kila kitu ambacho nilichokuwa nimeota ndio ikawa hivi. Kwangu ikawa muujiza tena mkubwa. Mungu alinionyesha pia mtu ambaye nitafikia kwake. Sasa wakawa wanachukua wananipeleka kwenye hiyo apartment. Nimefika pale wakawa wanaongea, wakasema wameondoka nini, lakini baadaye wakaniambia twende tukafanye shopping. Jamani, nilifanyiwa shopping vitu ambavyo yani sijawahi kuviona, nanunuliwa, nikabebwa, nikapelekwa kwenye apartment. Jamani, hata kwenye picha nikikuonyesha nilipolala, sijawahi lala hivyo. Maji yani ukioga siku hizi mbili ngozi inaanza kuteleza yenyewe. Nikasema kweli Mungu upo unayejua kufuta machozi, na upo Mungu unayejibu kwa moto. Kila nikikumbuka muujiza nakumbuka nilipopigwa mweleka wa mlango wa kimataifa madhabahuni. Kwa hiyo labda nikwambie, kama unaona umekuja kufanyaje, unajua kuna ile kutesti mitambo wanasema, labda umekuja kusikilizia. Yaani nikwambie kwamba uko sehemu sahihi, usiache. Mimi huwa natamani kuja, yaani mambo ambayo nimefanyiwa kila siku asubuhi, mzungu anakuja anakuchukua anakupeleka unapoenda, you okay? Wanagombaniana jamani kutoa dina wazungu, leo utamchukua mimi, leo mimi, leo mimi. Nikasema kwa kweli Mungu yupo. Kwa hiyo nimeishi Marekani mwezi mzima kama mfalme. Baada ya hapo nikaenda nikafanyiwa shopping, nikaondoka narudi na kusema Mungu, ahadi zako ni za milele. Na hata katika maono, kitu kingine ambacho Mungu alikuwa amenikumbusha, nilikuwa nimeota mama ambaye atanipokea Marekani atakuwa mjamzito. Yaani nilionyeshwa hivyo. Mimi Marekani sijawahi enda, nilikuwa sina connection. Connection zilianzia hapa Yada. Nikafika huyo mama ambaye amenipokea niliota atakuwa mjamzito. Nimefika nimemkuta kama alivyo. Nakumbuka siku hiyo niligaragara ndani, nilipiga sarakasi nalia, namwambia Mungu sina cha kukulipa. Mambo ambayo umenifanyia ni makubwa na ya ajabu, yaani sina cha kulipa. Yaani kwa jinsi Mungu ambavyo nimemwona anatenda, sina sababu ya kudrop kumwacha Mungu au kutegemea miungu mingine. Siwezi kueleza mengi, lakini ushuhuda wangu ni huo mkubwa sana. Yaani mwaka huu naweza nikaandika kitabu kwa matendo ambayo Mungu ameyatenda. Naamini ya kwamba ataendelea kunitendea.
Na kila nikifika hapa lazima nipigwe tena mweleka, na leo tena nimepigwa, nasubiri ushuhuda.
Tumshangilie.